Kwani naota au? Nimefikaje hapa?
YDon, hauoti wala nini. Huu ni uhalisia wa kweli.
Lakini yamewezekanaje haya? Ilhali sijui hata kuogelea mimi. Nawezaje kuzungumza ndani ya maji kama hivi?
Usiwe na hofu mpenzi. Karibu. Karibu ukae. Mpenzi, ungependa kula nini?
Kwenye mazingira naweza nikala?
Ndiyo, inawezekana. Chochote unachokitaka. Usiwe na hofu ya aina yoyote.
Mbona sitaki kuamini. Sawa, nahitaji chips kuku.
Karibu.
Hii imewezekanaje?
Nilishakwambia usiwe na hofu yoyote. Ukiwa kwenye utawala wangu utapata mengi kushinda hivyo. Karibu.
Naweza nikala?
Ndiyo.
Wewe mbona huli?
Ukishakula wewe na mimi ndo nitakula.
Sasa unasema nikimaliza kula na wewe ndo utakula. Si vitakuwa vishaisha hivi?
Huwa sisi majini kawaida yetu, chakula chetu huwa ni mifupa na ubani.
Na vipi kuhusu vinywaji? Huwa mnakunywa nini?
Damu.
Vipi kaka?
Kama kaa. Vipi? Kimerudi?
Nani? Winnie.
Ndio nini?
Kwa kweli mpaka sasa sijamuona hapa nyumbani. Hajarudi mpaka sasa.
Anyway, bwana, kwanza nitangulize samahani kwa ninachotaka kukiongea. Yaani in case nitakuudhi inabidi unisamehe ndugu yangu, sina namna. Brother, of course mapenzi huwa hayashauriki. Lakini kuna jambo mimi nataka nilifanyie addition, yani nilifanyia kama addition kwenye mahusiano yako. Brother, of course mimi sijui wewe una plani gani na Winnie kwenye maisha yako. Brother, sijui wewe na Winnie mmetoka wapi, mmepitia mengi mangapi mpaka mnakuwa na compact bond. Sijui. Ila mimi kama mimi nimewaza, brother, kwa life situation ambayo unayopitia wewe tangu hapo kabla mpaka baada ya wewe kuwa na Winnie, kuna utofauti mkubwa sana. Ukikaa vizuri ukatafakari utaelewa hiki ninachokisema hapa. Sasa ushauri wangu unaanzia hapa. Hebu jipe muda wewe mwenyewe. Tafakari vizuri. Yaani tangu mwanzoni au tangu tulipotoka mpaka hapa tulipo. Ni sawa? Hilo la kwanza. La pili, take your time brother. Mfanyie Winnie ile research ya kutosha. Je, ni mwanamke sahihi wa ndoto zako? Je, ni mtu sahihi wa kwenda naye kwenye safari yako ya maisha? Umo tu.
Kama unajua umezungumza mambo mengi sana na vyote unamsuspect Winnie. Sasa sijui umedetect nini kwake. Umegundua nini kwa Winnie?
Hakuna nilichogundua brother. Hakuna nilichogundua, hakuna nilichoona. Muhimu cha msingi brother, take this into consideration. Lifanyie hili kazi. Keep this on your mind bro. Then lidigest.
Kabla hujaondoka. Na mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Nimepata,
Mpenzi, mahusiano yangu na yako ni siri, hayapaswi kuwekwa bayana. Nadhani umenielewa.
siwezi kuyaweka bayana.
Oa. Nini umepata nini sielewi?
Ni mwingiliano tu wa story bro. Lakini kila kitu kipo sawa.
Ndiano story. Blaza. Wewe inabidi turudi tena kwa Shenongo. Yaani bado kabisa naona dishi linayumba. Bado hauko sawa.
Wow.
Shem.
Yes.
Vipi mama?
Safi, mambo.
Safi mzima.
Mzima kiasi.
Kwa nini?
Kiukweli moyo wangu hauna amani hadi sasa kuhusu wewe. Vipi kuhusu wewe? Umesikia taarifa zozote?
Kwanza nikuombe radhi sana kwa sababu sikuhabalisha habari zake zozote zile. Kiukweli kuna siku nimeenda mpaka nyumbani kwa Winnie, lakini wakati nataka kuondoka tu naye alikuwa anarejea. Nikajaribu kumuuliza ulikuwa wapi, maana simu yako haipatikani, hujaniaga. Lakini cha ajabu eti ananiambia naye hajui hapa ilikuwa. Mimi nilichoamua nikarudi naye nyumbani na usiku tukalala vizuri tu. Lakini kulipopambazuka nashangaa simuoni.
Hakukuaga?
Kwa kweli hakuniaga. Ila ninachokumbuka usiku aliniambia anahitaji kwenda kwa mamake Kibaha. Lakini mimi nilimzuia, nilimwambia asiende kwanza. Kwa sababu akishakaa vizuri ndo anaweza kaenda huko.
Sasa shemeji, labda wewe binafsi umeamua nini?
Sasa nafikiri shemeji, mimi hapo nitaamua nini? Mimi ninachoamua ni kumsubiri tu arudi kama alivyorudi mara ya kwanza.
Du. Basi sawa, mimi siwezi nikawaingilia mambo yenu.
Sawa.
Okay, poa, mimi naenda.
Okay. Kama kuna chochote kitakachojiri mimi nitakufahamisha.
Okay, poa. Bye.
Winnie, hivi unampenda Ydon?
Nampenda ndiyo. Na kwa nini unaniuliza swali kama hilo?
Hapana, hauna mapenzi ya dhati na Ydon. Kama kweli ulikuwa unampenda Ydon, kwa nini ulinituma mimi kwake?
Naomba unisikize kwa makini. Kuanzia sasa, Ydon ni mpenzi wangu mimi. Sihitaji kukuona una ukaribu naye.
Hey! Nishasema haiwezi kuwa. Na siwezi kukubali kushindwa kwenye hii vita yangu. Nishasema Ydon ni mpenzi wangu mimi. Na siwezi kukubali nikuachie wewe jini. Nimekutuma mimi mwenyewe ili mpenzi wangu anitimizie kile anachokihitaji. Baada yake wewe unanizunguka. Wewe jini ni malaya. Sikuogope hata kidogo. Wewe kama mwanamke kweli mbona umekimbia? Jitokeze. Unakuja unanitisha tisha na wanja wako mrefu kama mwado wa kindekeleko. Unafikiri nitakuogopa? Sikuogopi. Yaani vita inaendelea, yani sikuogopi hata kidogo. Shenzi mkubwa wewe. Unakuja unanitisha tishia mimi kuhusu penzi la mpenzi wangu Ydon. Hata siku moja. Na utarudi jijini kwenu mbwa. Mtu hohoho.
Mpenzi, nafurahi sana kuwa pamoja na wewe hapa. Hili jambo nilisubiri kwa muda mrefu sana.
Unajua ni nadra sana binadamu kuwa na mahusiano na jini. Sasa ni kitu gani hasa kimekusukuma mpaka kuwa na mimi? Ni kitu gani umekiona kwangu?
Kwanza sisi majini huwa tunajitenga sana na binadamu. Na kinachotufanya tuwe karibu na binadamu ni binadamu wenyewe pia.
Binadamu. Kwa nini unasema hivyo?
Nilikuja kwako kwa ajili ya kutekeleza kazi niliyotumwa.
Ni kazi gani hiyo?
Si una mpenzi anaitwa Winnie?
Ndio.
Mpenzi wako alienda kwa mganga. Lengo la kunituma mimi ni kufanye vile anavyotaka yeye.
Unajua nashindwa kuelewa. Winnie anawezaje kufanya haya yote? Anawezaje kuniroga mimi?
Si ulikuwa umpi pesa na umtimizie mahitaji yake? Binadamu bwana, hivyo ndo mlivyo, waga hamna fadhila.
Inaweza kawa ni kweli, lakini si kwa upande wangu. Mimi sipo hivi.
Sina lengo la kuharibu mahusiano yenu kwa sababu nakutaka. Na kuahidi nitakuudhihirishia mwenyewe kwa macho yako ujionee. Pia nilikuwa na ombi kutoka kwako. Si umekubali kuwa na mahusiano na mimi? Sihitaji kukuona na mahusiano yoyote zaidi yangu.
Kama samahani.
Bila samahani, karibu.
Najua wewe ni rafiki mkubwa wa Ydon, si ndio?
Yeah. Kwa hiyo ni zaidi ya rafiki kwangu, yaani kama ndugu sasa.
So nina imani hata kama nina ujumbe nahitaji umfikishie, unaweza kufika kwake bila shida.
Kabisa yani. Vipi, kuna shida yote imetokea?
Hapana.
Be free, hebu nielezee. Kwa huru.
Kiukweli nimetokea kumpenda sana rafiki yako. Ananifanya nakosa usingizi. Na mimi naona aibu kumfesi. Ndio nikaamua kuja kwako. Naomba nisaidie kwa hilo.
Ndio hilo tu, kuna lingine?
Hapana. Ni
Basi leo limefika. Wala hamna shida.
nashukuru sana kama. Samahani lakini.
Karibu. Bwana vipi ndugu?
Fresh kaka.
Kama vipi kimama kimerudi?
Kama kawa. Mpaka dakika hii bado sijamuona.
Ah, ndugu yangu unazali. Yaani niseme tu unazali.
Zari, kwa nini unasema hivi?
Kuna muda nilikuwa nimepoa pale maskani, umeona? Mara kaja yule nani? Tina, rafiki yake Winnie.
Na lengo la kuja yule bibi sababu ni wewe.
Sababu ni mimi kivipi?
Yule bibi bwana anakupenda.
Anipenda.
Anakupenda akaja akafunguka na akashindwa kukufesi wewe mwenyewe moja kwa moja, madai anakuonea aibu.
Si umekubali kuwa na mahusiano na mimi? Sihitaji kukuona na mahusiano yoyote zaidi yangu.